Wa mwanaume wa makamo umepatikana kwenye kichaka eneo la Jomoko karibu na barabara kuu ya Thika karibu na eneo la Witeithie ukiwa na majeraha mawili ya risasi. Kulingana na wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Francis Njuguna, mwenyekiti wa nyumba kumi, wamesema marehemu alikuwa na watu wengine kwenye pikipiki na inadaiwa walikuwa wakitoroka baada ya kunyakua mkoba na simu kutoka kwa mwanamke mmoja eneo la Juja. Maafisa wa polisi waliokuwa wakipiga doria walimfukuza na kumpiga risasi marehemu huku wapambe wake wakifanikiwa kutoroka. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Thika Lawrence Muchangi amesema walipokea taarifa kutoka kwa wananchi ambao waliwaarifu kuhusu ufuatilianaji wa risasi katika eneo hilo, na hivyo wakaweza kuelekea eneo la tukio na kuweza kupata mwili wa kijana mmoja ukiwa umelala.
Tulipata ripoti kuna mtu amepigwa risasi mahali tuko. Tuliweza kufika hapa na tukakuta ni kweli kuna mtu alikuwa amepigwa risasi. Hatujaweza hasa kujua ni akina nani wamempiga risasi, sababu hakuna officers kutoka area yangu alikuwa kazi upande huu, lakini kutokana na wananchi wanasema huyu mtu alikuwa amenyang'anya mama kibeti na simu pale kwa highway, na ndio akakimbizwa na watu wawili, akakuja akapigwa risasi hapa. Uchunguzi tumeanza na tunaendelea naye. Risasi amepigwa risasi mbili, moja hapa kwa bafu, ile ingine kwa kichwa. Hata tuna appeal to the members of public, kama iko yeyote mwenye anajua marehemu ajitokeze ndio tupate kumtambua na tujue hasa hii maneno ilitokea wapi. Tunahakikisha wananchi tuko nje 24/7 kuweka usalama yao. Hatutakubali hii vijana kidogo kidogo wenye wanataka kuharibu na kuibia wananchi hawatapata nafasi katika hii area.